Hatimaye Wasafi wameshindwa tena kumtagi Harmonize kama mmoja msanii ambaye ametafutwa sana katika mwaka wa 2021. Ujue media kubwa inapitia ugumu mkubwa kumwandika msanii Harmonize. Yaani wanajichanganya changanya wenyewe alafu wanajicheka wenyewe. Ni jambo la kushangaza. Hii imekaaje? Kupitia mtandao mkubwa sana wa uuzaji wa mziki ndani na nje ya Tanzania, Boomplay uliweza kutoa listi ya wasanii watatu ambao wametafutwa sana katika mwaka wa 2021. Wa kwanza akiwa Diamond Platnumz, wa pili Harmonize na watatu akiwa Rayvanny. Sasa kupitia peji ya Wasafi waliandika hivi, wakamtagi Diamond Platnumz, wakaandika ndiyo msanii aliyetafutwa zaidi kupitia mtandao wa Boomplay mwaka wa 2021. Alafu Harmonize wakamwacha, wakati Harmonize yuko namba 2 kati ya wasanii ambao wametafutwa sana katika mtandao wa Boomplay, na kuandika Rayvanny akishika nafasi ya tatu. Alafu mwisho wakamalizia hivi: tunawashukuru sana wote mliofanikisha kutuweka juu na kuendelea kusikiliza nyimbo zetu kupitia mtandao wa Boomplay. Boomplay TZ mwaka wa 2021 ulikuwa wa mafanikio makubwa na tunaendelea kuahidi kutowaangusha. Boomplay Recap 2021 WCB for life. Sasa ni kitu cha kijinga kuweza kumruka msanii ambaye aliweza kushika nafasi ya pili na kwenda kumzungumzia msanii ambaye aliweza kushika nafasi ya tatu. Ni jambo ambalo haliingii akilini, eti kwa madai kwamba msanii huyo wakimwandika wataendelea kumpromoti na kumfanya zidi kuwa mkubwa, wakati Harmonize mwenyewe ni mkubwa kuliko wao wanavyozania. Jambo hilo limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii na wadau mbalimbali wamekerwa na kile ambacho Wasafi wamekifanya. Kwa nini Harmonize wameshindwa hata kuweka jina lake na kumwekea hashtag? Kwa nini? Alafu wanasema kwamba Tanzania nchi yenye upendo na wasanii wanapendana. Nafasi ya Harmonize ni nafasi kubwa sana ambayo ameweza kushikilia bila ya promotion ya Wasafi. Leo Wasafi wanapitia ugumu sana kumwandika na kumwelezea ukubwa aliofanya msanii Harmonize. Ikiwa wewe ni mfuatiliaji na mdau wa mziki wa Bongo Flava, una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii? Mimi sitaki niongee sana, nataka wewe udrop comment yako chini alafu niambie hii kwako imekaaje kaaje. Wasafi kwa mara nyingine tena wameshindwa kumtagi msanii Harmonize kama msanii aliyeshika namba 2 kati ya wasanii ambao wanatafutwa zaidi katika mtandao wa Boomplay. Ninachokuomba udrop comment yako chini alafu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kwa kufanya hivyo utafanya channel yako iwe channel namba 1 inafuatiliwa ndani na nje ya Tanzania. Na nachoweza kusema kwa sasa, ulikuwa na channel yako pendwa Theone Official, na mimi mnaniita Mr. The One. Asante sana. Ya Theone Official, channel ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika channel yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini nawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo comment, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.